Kathanjuri FC ndio washindi wa michuano ya kuwania kombe la Runyenjes Super Cup mwaka huu. Vijana hao wa Kathanjuri walitoa ubingwa huo baada ya kuwalemea Kevote Youngstars mabao 2-1 kwenye fainali iliyokuwa na ushindani mkali. Mashindano hayo yaliyochezwa kwa kipindi cha miezi miwili yalishirikisha timu 90 kutoka wadi tano za eneo bunge la Runyenjes. Washindi walituzwa shilingi 200,000 huku timu iliyomaliza ya pili ikipokea shilingi 150,000.
Mimi kama kijana na vijana wenzangu, wakati tumeungana kwa viwanja, mtu hapati nafasi ya kwenda kukunywa madawa huko, kutumia bangi, vitu kama pombe. Juu utakuja kwa uwanja ufanya mazoezi, unatoka umechoka, hata utapata hiyo nafasi ya kwenda kufanya vitu kama hizo.
Serikali ikikuja isaidie huku, ilete tournament mingi kama hizi, vijana wataweza kujikuza kitalanta na kila kitu.
And this is a very good step. And I also want to commend all the MPs. As you check across all the constituencies, there is such an ongoing league in all the constituencies. It is giving the youth of Kenya a very good alternative to where they can engage and spend their time other than all the other engagements that could end up putting them in a ditch.
Tumepanga mambo yote na tutakuwa tunawapeleka mbali na tunaita pia washikandau ama stakeholders wa football ili tuweze kusaidia vijana kukuza talanta zao.